Hii
Yaani wazazi wote wamekufa, wameniachia mimi nikutunze, unaniambia mimi nakukata.
poa, usiletee zeshen kama hizo au vipi?
Nakuletea zeshe. Hivi wewe Jeje, unachonitafuta mimi ni nini? Unanitafuta nikukate kichwa au nivunje miguu yako? Sasa ni hivi Hussein. Sababu wewe kama imefikia tu umekuwa, nitakiwa uhame katika hii nyumba ukajitafutia maisha yako. Kwa hiyo unanichukulia mimi bambo. Unanichukulia mimi kingwendu. Yaani unanichukulia mimi mchekeshaji, si ndio? Mimi Eric Omondi wa Kenya eti. Wewe Hussein, wewe ni mdogo wangu tu, unatabakia kwa mdogo wangu. Nimetumia gharama kubwa kuuza mashamba ya miti ili wewe usome. Lakini kinachobakia wewe ni kuwa na kuvuta bangi, kushinda sijui wapi, ulali nyumbani, sasa ndo unarudi. Na juzi nimekutana na Sinde anatembea barabarani anarukaruka, anasema alikuwa anaona anavuta bangi. Hivi Hussein, unajua kesho yako kweli wewe? Mbona kuelezea ndio stop.
Wewe sasa inatosha. Tuzidi kulaumiana ndani hapo hapo sasa.
Fanya chapu vipi?
Maisha au vipi? Fuatilia maisha yako, siku nyingine usipate, unasikia? Poa. Sikia. Lakini sasa hivi umeshaelewa. Sasa atuliza ingiza. Alafu katoa taarifa polisi, mimi mdogo wako afu vipi sasa?
Polisi hakuna taarifa baba. Yaani hili limeisha.
Tulia sasa zeshen, lakini sawa. Haya, nivalishe cheni sasa. Chapu baba. Chapu changamka. Na wai wishe. Usema nini? Tulia. Sio na wai zeshen pale.
Haina shida bosi.
Wewe kaa boss. Alafu usinifuatilie maisha yangu.
Kisu hicho baba.
Nifanyeje? Unataka nikubebe?
Utanitoa roho nakwambia kwa mimi ndugu yako mdogo wangu.
Wewe tulia.
Kwani unataka nini Jeje? Unataka nini? Mimi nishakalisha watu zaidi yako. Samusa kweli dunia adabu. Mdogo wangu tu wa mwisho ananipiga na kunivua nguo na kuchukua cheni yangu.
Music on trendybeats.com.
Shemeji. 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 Sasa shemeji, mbona uko hapa? Nilikuelekeza kwamba mimi naenda kuongea na Sinde, naomba uende nyumbani, lakini cha ajabu nyumbani hujafika, na leo ni siku sijui ya pili, sijui unaishije na unakaa wapi, sijui unakula nini, na sasa nakukuta katika mazingira haya, watu wanapita hivyo wanakuona, nafikiri inakuwa ni habari gani kweli shemeji?
Unasababisha hata shemeji zako tunaonekana tukusaidii.
Shemeji, ni kweli kwa sababu nikataa kuja nyumbani. Pia mimi ni mke wa mtu kwa sababu wewe hujaoa. Pia shemeji, nimeibiwa kila kitu, nimeibiwa nguo, pia hata hela ulionipa nimeibiwa.
Unasemaje? Umeibiwa kila kitu. Pia umeibiwa na pesa niliyokupa. Sasa unaishije?
Shemeji, nina siku mbili sijala.
Kwa hapo umepanga sasa uelekee wapi?
Shemeji, mimi sijui kwa kwenda, sijui.
Sasa unajua kwa kweli nimekwambia uje kwangu na uje mara pili. Umesema haiwezekani, ni mke wa mtu na mimi sijaoa. Sawa, haina shida. Lakini sasa mazingira gani unaoishi shemeji, unatudhalilisha. Basi fanya utaratibu uende hata nyumbani.
Shemeji, sasa nitaendaje nyumbani? Sina hata nauli.
Kwa shemeji yangu, sasa nafikiri kwa leo mimi sina cha kukupa. Lakini ushauri wangu ni wewe ujitahidi tu urudi nyumbani kwanza ukajipange upya. Kwa umeanza kuumwa toka lini?
Hamna, nimeanza kusikia kichefuchefu.
Ghafla umeanza kusikia kichefuchefu. Kwa hiyo hali imeanza leo.
Ndio.
Pole. Lakini unahisi kama ni dalili yoyote vile? Labda malaria, kipindupindu, labda kichefuchefu, sijui typhoid. Yaani sielewi, yani unajisikiaje yani? Lakini shemeji, angalia sio mimba bana. Sasa useme hamna, ndo dalili hizo. Haina shida. Nafikiri safari hii sitaki kusikia tena. Kajiandae, fanya utaratibu wako, kaangalie vipimo, nenda nyumbani. Rudi kijijini. Omba taarifa.